Najikoki kabisa.
Huku huku kwa Mr. Lee huku. Mimi nikitoka nikisema naenda Kuletwa au naenda Mining Bag, mimi natoka na hii bunduki siku yote nitakayokuwa nimepumzika, sikuenda kazini. Kweli siku ile Babu Sefu nikawa nimetulia kimya. Nimefanya shughuli zangu za homo, nimefua fua nini mpaka ikapita ile siku. Jumanne ile Mr. Lee ananigongea tena ndani. Anambia, "Abdul, you all right now?" Nikamwambia, "I'm all right. Yesterday I leave you. You mustn't go work. I saw you got stress on your head." Nikamwambia, "How I'm looking today?" Anambia, "Today you are fine. Let's go Mitchells Plain." Kuna mbele Mitchells Plain, alafu Mitchells Plain na Khayelitsha na ile Makaza kule sio lakini upande wa waingiliani huku Makaladi kule watu weusi.
Sio mbali.
Nikamwambia twende zetu Mr. Lee. Kenda jikoni pale nikambebea vitu vyake, namwambia, nikaingiza ndani ya gari, nikaingia zangu nyuma kweli mpaka Mitchells Plain. Lakini Babu Sefu mimi najuta mwenyewe ndani ya nafsi ya najuta kutokana na ile tukio.
Tukio.
Yani najuta. Kwa nini najuta? Si tumepotezewa mtu mmoja, usio bwana? Si tumekwenda kupoteza watu wawili, watu watatu.
Watatu. Wewe mwanamke.
Roho yangu ikawa inajuta. Basi yoyote hiyo Babu Sefu ilikuwa mimi namlani sana yule Ngulego. Huyu Ngulego huyu ndo anaotuingiza katika haya majanga.
Majanga.
Mwanzo yule katuingiza katika dili ile la kuchukua watu kwenda ku overboard, ni Ngulego.
Watupa.
Hii sasa hivi naye tena inakuja tena yeye. Hii itakuwaje? Basi nimekaa zangu dukani Babu Sefu, nashughulika na duka langu na duka mule ndani. Nashughulika na duka na duka. Mara nakuja yule Sister Du Babu Sefu, mpenzi wake mumewe aliopigwa risasi kule kule Mitchells Plain akafa yule. Aloniahidi yani kama nataka bunduki nimfuate.
Mwambie
Kuibuka, Abdul, salamu alaikum, alaikum salam. Sijua wote Waislamu wale. Alaikum salam, you right Abdul? Yeah. Many time I'm coming in the shop but I don't see you. Tomorrow you're going to be here? Nikamwambia yes, tomorrow I'm going to be here. Lakini sikuwa na uhakika kama kesho nitakuwepo.
utakuja.
Nimemuitikia tu. Basi akanunua vitu, Babu Sefu akanunua vitu vyake, nikamsindikiza mpaka nje kwenye gari. Kamuingizia kwenye gari na mtoto wake wa kike. I said, "Abdul, if you tomorrow you're going to be here, I'm gonna come in. I got good present for you." Yani ana zawadi nzuri kwa.
Kwako.
Nikamwambia okay. Madam huyo akaondoka. Najiuliza huyu mwanamke ana zawadi gani?
Nitatusame kidogo, upepo uko mwingi sana leo. Aha.
Najiuliza huyu mwanamke ana zawadi gani ya kunipa mimi? Basi nikapiga kazi mle. Inafika saa 10:30. Mr. Lee anaambia, "Abdul, let's go lenda here." Nikatoka naye mpaka lenda here, sio mbali na pale Mitchells Plain. Dukani kwa Shakti. Kwa Shak. Basi kwenda dukani kwa Shaki mule, tukazunguka zunguka, akachukua hela zake mle dukani. Kule Mitchells Plain pia akachukua hela. Mimi nikahifadhi kwenye gari. Mpaka 10:30, 11 kasoro tuko Rylands. Ingia ndani mimi nikawa nimetulia sana, najiuliza huyu mwanamke ana zawadi gani ya kutaka kunipa mimi? Hebu kesho tuone hiyo, tuone kama nitakwenda Mitchells Plain nitaka nione hiyo zawadi. Kweli Babu Sefu nikalala ile siku ile, vuta sana unga ndani. Asubuhi Mr. Lee ananiamsha tena. Abdul, na sio ananiamsha yeye, anakuja kunigongea tu, lakini mimi nakuwa tayari niko macho.
Uko ready?
Abdul, naambia asalamu alaykum, alaykum salam. Today we going again Mitchells Plain. Nikamwambia ah, mashallah, ngoja nikaone hiyo zawadi.
Zawadi
Kweli mpaka Mitchells Plain Babu Sefu. Fanya shughuli zetu. Inafika kama saa 5, 5:30 yule mwanamke huyu tena Babu Sefu.
kaja.
Alafu sasa kaja akuja yeye peke yake. Kaja na machizi kama watatu hivi, masela. Lakini katika nilivyomwangalia ni kama ndugu zake wa familia moja na yeye.
Moja.
Basi kaja kanunua vitu, kanunua vitu.
Mwisho wake akaniita, "Abdul, call me man, call me." Nikaenda, nikamwambia, "Abdul, I bring that present, good present for you. But you must come in my car. I'm going to give you. It is in my car." Nikamwambia okay. Kambebea vile vitu.
Vitu wote.
Lakini wale wajomba yule wa kiume wale mtu tatu wale wote wananiangalia mimi. Wote yani macho yao ukiwaangalia hivi wananiangalia mimi yani. Ile kisawasawa sio kiutani Babu Sefu, yani wananitolea yani wananiangalia yani huyu kama una kitu fulani.
Wamekaza macho yani.
Mimi nikawa najiuliza kuna nini kweli, nikambebea mpaka kwenye buti, nikamwekea kwenye buti kila kitu. Kafunga, akaingia ndani ya gari. Anambia, "Abdul, this is your present." Naona ananipa kirasketi. Rasketi ya kuvaa mgongoni. Nikachukua ile rasketi. Kushika ile rasketi ndani na ina kama nguo jinsi zimepangwa vizuri tu kweli. Nikaondoka nayo mpaka ndani kule, nikaenda nikaiweka. Anambia, "Abdul, you must use right that present I give to you. And inside of the trouser there is my telephone number. If you got something, any something, you must phone to me." Yani nikiwa na kitu chochote kile nimpigie simu.
Yeye na namba kakuweka kwenye nguo.
Kanipa akaweka kwenye nguo, kwenye suruali. Basi mimi nikaenda mpaka store nikaitundika ile rasketi pale store basi.
Aha.
Kafanya kazi mpaka saa 11:30.
Ukuangalia.
Na sikutaka kuangalia. Kafanya kazi Mr. Lee anambia, "Abdul, twende zetu." Nikabeba ile rasketi yangu nikaingia nayo nyuma ya gari. Nikachukua vitu vingine vya Mr. Lee nikaviingiza ndani. Mpaka home. Kamuingizia vitu vyake Mr. Lee ndani, nikachukua na ile rasketi yangu nikaingia ndani. Kuingia ndani, kitu cha kwanza Babu Sefu naifungua ile rasketi.
Ah.
Kweli kuifungua ile kwanza nakuta jeans Levi's fulana Levi's, au sio bwana?
Ah.
Kapelo ile Levi's kaeka ndani, nikafungua sasa jeans nyingine. Kufungua ile jeans nyingine Babu Sefu naikuta ina star revolver ile bunduki.
Ah.
Chata la star nyuma bastola yenyewe pia ni automatic. Kuitoa ile magazini ndani naikuta magazini iko loaded. Pale pale Babu Sefu kwanza roho ilinipiga yani ti ti ti. Kaona hao wameniletea vithibitisho nini hao nipeleke jela hao. Sijakuwa ameniletea vithibitisho ambavyo mumewe huyu alikuwa anaitumia hii bunduki katika matukio mengi.
Wengine.
Sasa wameleta kwangu ili baadaye hata waweze kuja kunikita. Umenielewa Babu Sefu eh? Yaani kwamba ninapokuja kukamatwa nayo ionekane yale matukio nimefanya mimi sio mumewe.
Yote ulifanya wewe.
Mambo ya Babu Sefu nilipigwa na butwa mle ndani kwangu kwanza kama masaa 4 hivi niko kimya. Mwisho naomba nikachukua kokteri nikatengeneza ile kokteri nikavuta. Kokteri yenyewe sikuingia kichwani, nikachukua foili nikaweka unga kwenye foili nikavuta.
Tasnifu.
Ndo hapo naona akili kidogo imekaa nzito yani. Da. Nikasema mwanamke kweli huyu mzuri kwangu. Ngoja kwanza. Naomba nikachukua kadi ya simu, nikachukua na ile namba zake za simu ile, nikatoka nje mpaka kwenye sehemu ya call box ile.
Namba. Ya kupiga pole mama ule.
Nikachomeka pale call box ile kadi, kagonga zile namba tu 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 tu, nasikia ile simu inaita. Mara kapokea kweli. "Who are you?" Nikamwambia, "Abdul, I'm speaking here." Anambia, "Abdul." Nikamwambia, "Yeah, what's the problem, Abdul?" Anambia, "Inside the bag I get something I didn't accept these things, man." No, no. Anambia hapana. Nikamwambia, "I'm going to worry about this stuff you give to me." Anambia, "No, Abdul, it's a clean one." Anambia, "Abdul, that is a clean one.
That was I use myself, that was clean gun, Abdul. Babu Seif najiuliza, da, hii ambayo ilikuwa bunduki iko safi, nitaithibitisha vipi iwe safi?
Mm.
Lakini nikasema no sweat, sio mbaya, iwacha iwe hivi.
Mm.
Lakini sasa hii badala ya kuwa nitoke na bunduki ya Mr. Lee, sasa hivi hii ndo nitatoka nayo sasa.
Mm.
Basi mimi Babu Seif nimekaa na ile bunduki mpaka saa 9 usiku, watu wote wamelala. Katoka uwani pale, toka uwani nikaangalia, naona kuko kimya usiku. Kaiweka nini, kaona kweli inafanya kazi bunduki, nikailodi pale pale uwani.
Wamesalia hapo hapo.
Nyumba zina vioo Babu Seif, nyumba zao zina vioo vitupu, imezungushiwa vioo.
Ah. Ah.
Kapiga juu moja ikakubali, nikarudisha huyo, nikaingia ndani nikafunga mlango, nikaa nimetulia kimya, naangalia kwenye pazia, naona kimya uwani. Uwani kimya. Baadaye saa 11 hivi asubuhi, najua nasema mimi nilipopiga risasi hii sio revolver, hii automatic. Ganda limeangukia hapa hapa uwani. Na bwana nikatoka asubuhi asubuhi nikaanza kutafuta. Alafu kuna majani kama haya yaliyopandwa.
Ah.
Nilitafuta ganda la risasi, sikuliona mpaka kuna kucha.
Ah.
Babu Seif, mpaka kuna kucha sikuliona ganda.
Wakuona ganda.
Nikarudi zangu ndani, narudi ndani, Mr. Lee anatoka ndani. Abdul, naambia naam, asalamu alaykum, alaykum salam. Yesterday night did you hear the gun? Nikamwambia no, I didn't hear the gun. Anambia it's a security, Abdul. They were around in here Rylands. Nikanyamaza kimya. Kumbe anajua security wamepiga risasi, kumbe mi nikanyamaza kimya uwani.
Ni wewe.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Anambia let's go job. Sasa mle ndani najifikiria hii bunduki nitaiweka wapi?
Teka.
Mambo nikaenda katika ile flash la choo nikalivuta ile, nikamwaga yale maji yote ya.
Eh.
Alafu nikaliadjust pale ndani, ikawa alikutia maji mle ndani ya ile sinki, maana kuna kidude pale unakiadjust na mpaka chini nikafunga na koki.
Eh. Eh.
Nikaichukua ile bunduki nikaitia kwenye mfuko wa nailoni nikafunga, nikaitumbukiza pale ndani, nikafunika pale juu. Nasema ngoja niende kazini. Natoka na Mr. Lee hao mpaka Blue Down petrol station. Kichwa Babu Seif kinaniuma, bunduki. Mwanzo ulikuwa na bunduki nyumbani kule. Sasa kaichukua Bunju, ikawa roho yangu imeridhika.
Mm. Nimetulia. Mm.
Sasa hivi tena nimeletewa bunduki nyingine. Nasema nchi gani? Watu hawapeani hela, hawapeani mipango, watu wanapeana bunduki tu, tuwe tunauana humu. Au kamwe South Africa hii. Basi nikawa napiga zangu kazi. Mpaka nikaenda ndani kwa Mansuri kule, nikaenda ndani kwa Mansuri, naambia Mansuri, salamu alaykum, ananiambia alaykum salam Abdul. Ananiuliza, in this time since the day we talk me and you, you going to the mosque? Namwambia yeah, I'm going to the mosque. Really Abdul, you going to the mosque? Naambia yeah. Naambia pray for the Allah Abdul. Pray. And don't pray just a single day. Pray, pray Salah Abdul. Allah he must give, he must forgive for you Abdul. Naambia okay Mansur. Mansur, I take the cold drink. Naambia Abdul, you can take it. Nikaenda nikachukua cold drink, nikatoka pale nikaenda zangu nikakaa kule ng'ambo ya barabara. Naangalia huku petrol station. Nimekaa naangalia pale petrol station. Nimetulia Babu Seif, kimya, naangalia pale petrol station palivyo movement, watu wanavyotembea nini.
Mm.
Mara Babu Seif kama utani tu. Namuona yule mshikaji nilompiga risasi yule. Kaja na pikipiki 250, kaja na pikipiki 250.
Yule wa mwanzo ule. Mm. Mm.
Rrrr, akaingia mpaka pale petrol station, akatia mafuta nini, akamsalimia Mansuri.